Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa, na hii ya leo inaweza ikakuacha na simanzi, inaweza ikakusikitisha kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni. Bwana, jambo ni zito kweli kweli. Jambo ni linamhusu Anjella. Tunafahamu kabisa kwamba Anjella alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wapo katika lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide. Nazungumzia lebo ya Konde Gang pale. Sasa jambo ambalo lilikuwa limehappen bwana ni kwamba Harmonize bwana alisitisha, yani Harmonize pamoja na lebo nzima ya Konde Gang walisitisha mkataba na Anjella kutokana na baadhi ya vitu ambavyo Anjella alivifanya ambavyo vinaonekana kwamba ni alikuwa amekiuka matakwa ya mkataba huo. Nikisema kwamba amekiuka matakwa ya mkataba huo ni kutokana na kwamba kwa mujibu wa makubaliano ni kwamba Anjella alikuwa anatakiwa atengeneze album na isubmit katika uongozi wa Konde Gang, lakini Anjella hakufanya hivyo, na sababu ambayo ilimfanya yeye ashindwe kufanya hivyo ni kutokana na kwamba alikuwa anaumwa, lakini kwa mujibu wa lebo wakaona kabisa hiyo sio excuse ya kusema kwamba mtu ashindwe kusubmit album pale Konde Gang. Kwa hiyo ina maana kwamba lebo management ndiyo ambayo ilimtimua Anjella. Sasa Anjella tokea alivyotimuliwa kutokana na yeye mwenyewe kuvunja mkataba, basi moja kwa moja akawa ni independent artist. Amekuwa akizungumza vitu vingi sana kuhusiana na lebo, akiwa amezungumza vitu vingi sana akiwa anadai kwamba kwanza kabisa lebo pale ilikuwa haimsaidii kwenye upande wa pesa, kwenye upande wa promotion na hata production pia ya kazi zake. Ni kama vile yani walikuwa pale wakiteseka yani. Akasema sio yeye tu, hata Ibra naye pia the same thing, naye pia anapitia wakati mgumu, ila tu hajaamua kuzungumza, amekuwa ni mvumilivu. Lakini kwa yeye Anjella ameamua kutema sumu kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea pale Konde Gang, na vingi sana tumeshavizungumzia, tumeshavikava hapa hapa katika media yetu hapa ya Trend TV. Lakini jambo ambalo limehappen la hivi karibuni ni kwamba Harmonize alisema kwamba alishawahi kuzungumza akasema kwamba alimsifia sana Ibra akidai kwamba Ibra ni mvumilivu na mwenye busara na ndio maana bado yuko pale Konde Gang na anaelekea vizuri, anafanya vizuri, kazi zake zinaenda. Of course alivyotoa nyimbo ya Dharau imefanya poa sana. Umeona eh? Sasa Harmonize wakati anampongeza Ibra akasema kwamba ameshangaa sana kuona wasanii wengine wakiwa wamejitoa katika lebo yake na yeye mwenyewe ikabidi tu awabless, awaache waende kwa amani na kuwaombea dua huko wanapokwenda, lakini haoni chochote ambacho wanakipata. Sana sana ni kama vile wanazidi kupotea. Anjella akaja akajibu akasema kwamba Harmonize yeye mwenyewe ndiye ambaye anawafanyia figisu hata walivyotoka pale wasiweze kujiendeleza na kujipambania kutafuta riziki. So hicho ni kitu cha mwisho kabisa ambacho alizungumza Anjella, ambapo wadau wengi sana wa Konde Gang walichukizwa na hiyo tabia ya Anjella kuwa anaendelea kumzungumzia vibaya Harmonize daily kadri ya siku zinavyozidi kwenda, wakati ukizingatia ni kwamba Anjella alikuwa hafahamiki wala hatambuliki. Lakini tokea aingie Konde Gang ametoka pale akiwa kwanza kabisa ana channel ya YouTube ambayo ina subscriber wa kutosha, ana Audiomack, ana platform zote za mziki ambazo zina wafuasi wengi tu wa kutosha. Kwa hiyo it means kwamba hata akitoa kazi inaweza ikaenda na akapata maokoto yake vizuri kabisa, lakini amekuwa akiendelea tu kuwasema vibaya na kumsema vibaya pia Harmonize. So wadau wengi sana walichukizwa na hiyo tabia, lakini leo bwana, kuna video ambayo imesambaa huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha Anjella akiwa na perform vijijini huko katika ukumbi ambao kidogo unaonekana kabisa huko hoi, yani mandhari ambayo alikuwa na perform Anjella yamekaa hayaendani na level ya talent aliyokuwa nayo au umaarufu ambao alikuwa nao, status na uwezo ambao amesha au kazi ambazo tayari ameshazifanya na wasanii wakubwa hapa Tanzania ikiwemo Harmonize. Anjella ameonekana akiwa na perform vijijini huko katika mabanda mabanda wadau wanavyosema, na hizi video kiukweli zimewatia simanzi watu wengi sana kuna kuona kama vile Anjella tokea alivyojitoa pale Konde Gang bwana, ni kwamba grafu zimeshuka kabisa, yani amepotea kwa ujumla, yani hali yake imekuwa mbaya mno. Umeona bwana. So kuna page hapa wamekuja wameposti moja kati ya hizo video Anjella akiwa na perform, afu akaandika kwamba bwana, hata kama alikuwa hapati au hafanyi show, ila brand yake ilikuwa kubwa na alikuwa anasikika sana. Hizi show haziendani na ukubwa wa huyu msanii. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Kwa mtu akaja hapa akacomment akasema kwamba bwana, shida ni kukurupukia mafanikio. Changamoto zipo katika maisha na sehemu tunazotafutia riziki, lakini tunaamini ya kuwa uvumilivu na subira ndiyo nguzo pekee ya mafanikio. Kajirahisisha, amesema kwamba uvumilivu na subira ndiyo nguzo pekee ya mafanikio.
Haijalishi unapitia changamoto zipi, ila tu hautakiwi kukata tamaa. Ehe. Kuna mtu mwingine hapa amekuja, kuna page nyingine hapa pia amekuja ameripoti the same thing, wakiwa wanasema kwamba bwana, nini kimemkuta Anjella? Hii kwa kweli ni huzuni. Afu kaandika hapa kwamba bwana, nahangaika, naandika hii posti nikiwa natetemeka. Tujaribu kumwombea Mungu au Allah mwisho mwema, kwa maana hatujui kesho yetu. Sijaamini kama ni kweli huyu ni Anjella. Hii ni zaidi ya anguko. Natamani kushikamana na wasanii tusukume hili gurudumu la mziki. Kipato kinayumba. Pole sana Anjella. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo wakiwa wanamhurumia Anjella. Kuna mtu anaitwa Magnetic Official amesema kwamba bwana, hii inaitwa chaka tu chaka. Hizi show zina hela balaa. Yaani wewe unaona mazingira ya kinamna gani, lakini mwenzio hapo kaokota hata milioni 10 kiulaini tu. Kwa mtu mwingine amesema bwana, ana shooting acha kumchafulia dada wa watu, anatengeneza video yake ya wimbo wake mpya. Kuna dawa amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, bwana, mnachanganya kiukweli, mimi nashindwa kuelewa nini kimetokea. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hii ni kweli ni survival. Namuelewa sana huyu dada anachokifanya live, anaendelea kukaa, akiendelea kukaa hivi na she needs to eat, pay rent probably, na kuna watu wanamtegemea, kisa aendelee kusubiria ukubwa wa jina lake? Hapana, hiyo hai make sense. Ni bora aendelee tu kujichanganya hivyo hivyo apate maokoto ya hapa na pale aweze kusurvive. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli anaimba kitambaa cheupe kwa nyuma kule. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, yeye asiwaze, aendelee tu na misingi yake, ipo siku watu wataelewa tu kuhusiana na yeye. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, kwani hata huyo Zuchu si ni kwa sababu tu ya kwamba kashikwa tu pale, angetemwa unadhani kwamba angekuwa wapi sasa hivi? Maisha ni kushikamana. Wengi waliofanikiwa kuna sehemu katika safari ya maisha yao walishikwa mkono kwa ajili ya kupata pa kushika. Wakajishikiza vile vile, baadaye wakajishikilia wenyewe na wakasimama imara. Kwa hiyo binti yupo kwenye process za kuelekea huko kwenye mafanikio yake, mwacheni aendelee kuhaso. Kwa muda usema bwana, nyimbo yenyewe mbona inawapa usingizi watu, watu wamekaa chini, yeye amesimama akiimba. Umeona bwana, so ni vitu ambavyo kweli ukitazama hii show the way ambavyo ilivyo, status ya Anjella na vitu vingine kama hivyo, kiukweli inakuwa kidogo haviendani. Ukizingatia kwamba Anjella kweli alikuwa ni msanii wa lebo kubwa ya hapa Tanzania kama Konde Gang, alafu ukiangalia sasa hivi ana perform sehemu kama hiyo kidogo, of course lazima utaona kabisa kwamba anapotea. Kuna mtu hapa anasema bwana, anasema kwamba kupotea ni kitendo cha kutoka sehemu sahihi na kwenda sehemu ambayo hauijui mwelekeo wake ni upi. Kuna aina nyingi sana za kupotea na hii inatokana na namna ya upoteaji. Wapo wanaopotea kwa kukosa mwelekeo, pia wapo wanaopotea kwa kutokana na anguko fulani. I say, nimetazama moja kati ya show ya Anjella, binafsi yangu nimeumia sana kumuona Anjella akiwa hapo wakati kipaji alichokuwa nacho hastahili hata kidogo kuimba vichochoroni. Anjella alitoka kufanya show za pesa ndefu mno, lakini leo hii anafanya show ambazo zinaonyesha kabisa pesa anayolipwa sidhani kama inafika hata robo ya aliyokuwa analipwa kipindi yupo Konde Gang. Harmonize, wewe ni kama kaka yake, naomba kama kuna uwezekano umsaidie tu huyu Anjella. Najua mangapi aliyopitia, ila msamehe na muonyeshe wewe ni mtu wa aina gani. Sio kumrudisha Konde Gang, hata kufanya naye tu kolabo, huenda itafanya watu wazungumze na apate usimamizi mzuri kama ilivyokuwa ukimsimamia wewe hapo mwanzoni. Asante. Umeona bwana. So watu wanamshauri na kumsihi Harmonize amsaidie huyu dada apate usimamizi mwingine mzuri, kwa sababu sasa hivi hali inavyoonekana anapiga show kwenye mabati, mabanda na vitu vingine kama hivyo. Hata watu wenyewe ambao wanawaimbia wamekaa wanamtazama, wanamshangaa yani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wadau wameingiwa na simanzi baada ya kumwona Anjella akiwa na perform sehemu kama hii. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana.
Ukiwa kama mdau na kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii hali sasa hivi ya Anjella, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.